Mambo.
Poa.
Samahani. Nilikuwa naomba kama hutojali, nilikuwa naomba tufanye kidogo.
What? Tufanye?
Nilikuwa naomba tufanye.
Tufanye nini?
Nilikuwa naomba tufanye maongezi kidogo kama hutojali.
Huh. Oh, karibu.
Nashukuru kwa kunipa nafasi. Kwanza umependeza.
Kawaida yangu na uzuri unachangia.
Sasa da. Kwa kweli bwana, mimi nimevutiwa na wewe. Nimevutiwa sana na wewe. Mimi nilikuwa napenda kama utanikubalia, nilikuwa napenda nikutie.
Unitie? Oh my God. Unitie kivipi yani?
Da. Mimi nataka nikutie ndani.
Oh. Okay. Hamna shida.
Kwa upo tayari?
Yeah.
Nitafurahi sana hiyo nafasi nikiipata. Maana wewe ni mrembo sana.
Thank you.
Maana mimi malengo yangu kwako wewe nataka nikuweke.
Kaka, mbona sikuelewi? Uniweke nini?
Wewe unielewe kati sister du, wewe hayo maneno kweli wewe. Mimi nataka tu nikuweke tu.
Uniweke unamaanisha nini yani?
Yaani nataka nikuweke ndani uwe mama watoto wangu.
Uniweke how? Oh, ongea basi vitu ueleweke, nikutie, nikuweke.
Yaani ni hivyo, yani kama utakuwa umekubali, ninafikiri naomba tufanye.
Wewe tena. Ufanye nini?
Tufanye hata manunuzi, shopping, vitu vidogo vidogo tununue supermarket na nini.
Oh. Sasa hapo umekuelewa. Jali. Karibu.
Nashukuru kwa kunipa hiyo nafasi.
Okay.
Maana Valentine inakuja hii, nilikuwa sina mpenzi. Kwa nashukuru kwa kunipa hii nafasi kwa sababu sasa hivi nitakuwa, maana nilikuwa nataka nifanye kusikilizia mpenzi wa mtu tena kwenye Valentine.
Usijali, mimi wako peke yako.
Da, nashukuru sana kwa kunikubalia hilo ombi yani. Nafikiri nitakutia sana na nakukuweka na tutafanya sana.
Okay, itabidi tu nikuelewe.
Nizoe.
Usijali.
Sawa, nashukuru kwa hilo. Naomba nikukumbatie hata kidogo.
Okay. Karibu.
Asante. Valentine imebuma.